إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Naam, taban tunaendelea na barnamaji yetu baada ya kupisha masiku 10 matukufu layali al-ashri na ayamu tashriq. Kwa hiyo darsa zetu zimeanza tena tangu jana, na leo tunaendelea na barnamaji kitabu hiki cha ujubu i'fa'il lihya wa tahrim halqaha cha Sheikh Al-Wasabi rahimahullah. Katika juma lililopita, yani kabla ya kufunga, tulianza mlango wa kwanza, ni chapter ya kwanza, al-faslu al-awwal, ujubu i'fa'il liha wa qass ash-shawarib. Tulisoma hadithi ya kwanza, hadithi ya pili, tukasoma hadithi ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, vile vile pia tukasoma hadithi ya saba, ya nane na ya tisa, ndiyo ambayo tumesimamia, ambayo kwa mujibu wa kitabu chako tulisimamia katika ukarasa nambari 10, ambapo kulikuwa na maelezo ya baadhi al-mufradat. Kwa hivyo leo tutaondokea hadithi nambari 10 katika faslu hii. Kataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Kisra malikul Furs yad'uhu ila al-Islam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwandikia barua nani? Kisra. Kisra ni nani? Alikuwa ni malikul Furs, ni mfalme wa Furs. Kataba, aliandika Bwana Mtume sallam, Rasulullah sallam alimwandikia Kisra malikul Furs, alimwandikia barua mfalme wa Furs ambao jina lake akiitwa Kisra. Yaduuhu ila alislam. Bwana Mtume sallam, madhumuni ya barua hiyo ilikuwa anamlingania, yaduuhu, anamlingania ila alislam, yani katika Uislamu. Kwa hiyo barua yoyote inakuwa ina madhumuni. Hata kwa Kiswahili barua nyingi zinazoandikwa baada ya salamu, hatujambo, mnaonaje hali zenu, madhumuni ya barua hii. Kwa hiyo lengo la barua hii ya Bwana Mtume sallam kumwandikia Kisra Malik al-Furs ilikuwa ni yaduuhu ila al-Islam, ni kumlingania aingie katika Uislamu. Falamma qaraa kitaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kisra ambaye ni mfalme wa Furs, pindi alipoisoma barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, falamma qaraa, pindi alipoisoma Kitaba, yani barua ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mazzaqahu Kisra mfalme wa Furs akaichana barua ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mazzaqahu, akaichana. Falamma qaraa kitaba, basi mfalme Kisra pindi alipoisoma barua ya nani? Barua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mazzaqahu, akaichanilia mbalini. Fa ukhbira bidhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akakhabarishwa jambo hilo, habari hiyo, tukio hilo. Fa ukhbira, akakhabarishwa, akapewa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam bidhalika, hilo la nani? La Kisra kuivunja, hapana, kuichana barua ile. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fadaa alaihim, basi akawaombea, sio kuwaombea hii kwa maana akawalani. Fadaa alaihim, Rasulullah akawalani kwamba an yumazzaqu, wa chanike chanike, wapasuke pasuke, kila mumazzaq, yani kila mpasuko, kama alivyoichana ile barua, basi na yeye vile vile achanike hivyo hivyo kila mchanuko. Fadaa alaihim Rasulullah, akawalani. Mara nyingi katika masala haya ya dua, inapokuja dua li, ina maana ni dua hii sasa mtu awaombea, labda anaombea jamaa zake, anamwombea mtoto wake, anamwombea baba yake. Lakini inapokuja ala, ina maana sasa ni dhidi, sio hiyo dua sasa inakuwa ni suala la laana. Mfano katika hadithi ya Anas ambayo amesahihisha Ibn Khuzaima katika sahihi yake, anasema anna nabii sallallahu alayhi wasallam kana la yaknut, alikuwa haleti kunuti katika swala illa isipokuwa idha kana, anapokuwa Rasulullah yad'u liqaumin, anapowaombea watu, au anakuwa bwana mtume yad'u ala qaumin, au anapowalani watu. Kwa hiyo tafsiri ifahamike kwamba ikija dua ala, ujue sasa hiyo ni laana, yani mtu sasa anamwombea mtu mambo mabaya. Lakini ikija dua li, sasa hii ni dua njema. Au vile vile katika riwaya nyingine ya Anas bin Malik ambayo katika Sahih Bukhari anasema qanata Rasulullah sallam shahran, bwana Mtume sallam alikunutu kwa muda mwezi mzima, baada rukuu, baada ya kutoka katika rukuu, yad'u ala ahya'i min al-arab, alikuwa bwana Mtume sallam akiwalani baadhi ya makabila ya Kiarabu. Makabila haya ni yale makabila ambayo yalikuwa waliingia mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakutokuwa na uadui, hakutokuwa, alimuhimu ni mkataba wa amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatuma masahaba 70 kwenda kufundisha Qur'ani katika maeneo fulani. Masahaba hawa wakauawa wote 70 on the spot. Na waliofanya tukio hili ni haya makabila kina Zakwan, akina Ri'li na mengineyo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa akawa anawalani. Kwa ndio yaambiwa kwamba bwana Mtume akawa fadaa ala ala. Kwa hii hadithi yetu inasema fadaa alaihim, kwa haikuwa ni dua rehma. Bwana Mtume sallam fadaa alaihim an yumazzaqu, kwamba hawa akina Kisra hawa wachanike chanike, wapasuke pasuke, kila mumazzaq, yani kila pasuko, kila mpasuko, kila aina ya kupasuka, basi wapasukilie mbalini. Dua hii bwana Mtume aliiomba baada ya kuletewa habari ya kwamba ile barua uliopeleka mfalme Kisra, baada ya kuisoma aliichana. Kisa hichi kirefu, lakini tutakiangalia kwa ufupi.
Tuone namna gani Kisra aliichana barua hii. Ukienda katika vitabu vya tarehe vingi tu vinaeleza katika kadhia hii au kisa hichi. Miongoni mwa yale ambayo walioandika katika vitabu vya tarehe, wanasema katika mwaka wa 7 Hijiria, sahaba mmoja anaitwa Abdullah bin Hudhafa, yeye ndiyo alokabidhiwa barua ampelekee mfalme Kisra wa Furs. Bimaana Mtume sallam aliwaandikia wafalme wengi barua. Sasa mfalme Kisra wa Furs barua yake alikabidhiwa huyu sahaba anaitwa Abdullah bin Hudhafa. Alipofika Fursi, Abdullah bin Hudhafa aliomba kwa maana kwamba akutane na mfalme Kisra ili amkabidhi barua. Mfalme Kisra alichokifanya sasa ni hii maandiko katika tarehe, au maa Kisra ila ahadin rijalihi, akaashiria Kisra mfalme kwa mmoja katika watu wake, yani wale wasaidizi wake, an ya'khudha alkitaba min yadihi, aichukue ile barua kutoka kwa mkono wa nani? Mikononi kwa Abdullah bin Hudhafa. Faqala Abdullah bin Hudhafa radhiallahu anhu akasema, la, hapana, innama amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika ameniamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam an adfa'uhu ilaika yadan biyadin, ameniamrisha hii barua nikupe wewe Kisra mfalme wa Fursi mkono kwa mkono, na sio kwamba wewe unamtuma mtu bodyguard wako aje kuichukua barua kwangu. Ameniamrisha Rasulullah nikupe barua hii mkono kwa mkono, wa ana la ukhalif amra rasul, na mimi siwezi kwenda kinyume na amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya anasema nani? Anasema Abdullah bin Hudhafa radhiallahu anhu, anamwambia mfalme Kisra kwamba hapana, mimi siwezi nikampa huyu bodyguard, na ameniambia Mtume nikupe mkononi. Bas, thumma daa Kisra katiban arabiyan min ahli al-Hira, kisha mfalme Kisra akamwita mmoja katika waandishi wake ambao walikuwa ni waandishi wanaofahamu lugha ya Kiarabu. Huyu ni Mfursi na wanatumia Kifursi. Kwa hiyo ikawa kuna mwandishi au mtafta maalum ambaye yeye ni kwa ajili ya lugha ya Kiarabu, akamwita yule bwana. Na huyu mtu alikuwa min ahli al-Hira, atoka katika sehemu ya Hira. Hira ni eneo ambalo liko baina ya Kufa na Najaf, yani Iraq. Kwa alikuwa huyu ni Mwarabu, anajua lugha ya Kiarabu, lakini yuko katika utawala wa mfalme Kisra kwa lengo, kwa maana ya kufasiri, yani kufanya tarjama ya lugha ya Kiarabu. Wa amarahu, na akamwamrisha an yafadda alkitaba baina yadayhi, akamwamrisha kwamba aifungue kitabu, yani aifungue ile barua mbele yake. Kwa hiyo yule bwana akaifungua ile barua mbele ya mfalme Kisra, wa an yaqra alayhi, na amsomee, kwa sababu imeandikwa kwa Kiarabu na Kisra ni Mfursi, hajui Kiarabu. Kwa hivyo akamwambia, msomee mna nini katika barua hiyo. Fa idha fihi, ndani ya barua hiyo kulikuwa na maelezo yafuatayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amapo hii taban mashhuru ladaikum, barua za Kiislamu huwa zinaanza juu kabisa kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim, min Muhammad Rasulillah ila Kisra adhimul Faris, kutoka kwa Muhammad Rasulullah, ni mjumbe wa Allah, kwenda kwa mfalme mtukufu wa Ufursi. Moja katika adabu za uandishi ni kwamba mtu Vyovyote anavyokuwa inabidi umpe ile haki yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni Rasulullah na yule ni mfalme lakini kafiri, lakini alimpa hadhi yake, akamwambia ila Kisra adhimu Fars, kwamba ni mtukufu, ni mfalme wa Fursi. Hakumkata tu jina akamwambia Muhammad Rasulullah ila Kisra. Alimpa ile status alokuwa nayo. Ni miongoni mwa uslubu za da'wa. Yani mtu anataka kumlingania, basi unampa ile hadhi yake, cheo chake kama alivyo. Salamullahi ala man ittaba'a alhuda, amani ya Allah iko kwa yeyote yule ambaye mwenye kufuata uongofu. Wa amana billahi wa rasulihi, na akamwamini Allah na mtume wake. Wa shahida an la ilaha illa Allah, na akashuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, na wahdahu la sharika la, akashuhudia kwamba yeye Mola ni mmoja peke yake, hana mshirika. Na vile vile akashuhudia wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kwamba Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na sio mtoto wake, sio mwana, ni mja wake, wa rasuluhu, na mjumbe wake. Wa ad'uka bidiayati llahi, na kulingania ewe Kisra ulinganizi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inni ana rasulullah ila nnasi kafa, hakika mimi ni mjumbe wa Allah kwa watu wote. Ila nnasi kafa, liyundhira man kana hayyan, ni kuwaonya wale waliokuwa hai. Wayahiqa alqawlu ala alkafirin, na ni kwamba makafiri itathubutikia wao adhabu kali. Kwa hiyo fa aslim taslam, silim Kisra, ili uwe na pate amani, usalimike. Njoo katika Uislamu, fa aslim, toka katika dini yako ya kifursi hiyo, ni ingia katika dini ya Kiislamu, taslam, utasalimika, utakuwa katika amani kabisa. Fa in abaita, na kama ukikataa, fa inna ithma almajusi alaika, basi madhambi ya majusi. Majusi ni watu ambao wanafahamika, basi madhambi yao yatakuwa juu yako kama utakataa hiyo. Basi iliposoma barua hii, fa inna in sami'a Kisra hadha risala, alipoisikiliza Kisra barua hii, pale pale ishta'alat naru alghadab fi sadrihi, kifua chake kikaripuka moto wa ghadhabu. Kifua kina mambo mengi, kikipata furaha basi kinakuwa baridi, lakini kikighadhibishwa kifua kinakuwa cha moto. Kwa hivyo ishta'alat nar, moto uliripuka wa ghadhabu, fi sadrihi, katika kifua chake mfalme huyu Kisra. Na fahammara wajhuhu, uso wake ukapiga wekundu, ukabadilika. Fahammara, yani ukapiga wekundu wajhuhu, uso wake. Na fajaraba risala min yadi katiba, akaipokonya barua ile kutoka kwa mkono wa huyu nani, yule mwandishi wake ambaye ni mtapta kutoka lugha ya Kiarabu kwenda Kifursi. Akaichukua kwa nguvu, fajalaba, akampokonya barua, akaipokonya barua ile. Na wajaala yumazikuha, akawa sasa Kisra afanya nini? Yumazikuha, aichana ile barua. Wayasihu, na huku anapiga makelele, anapiga mayowe, anasema ayaktubu li bihadha, hivyo ananiandikia mimi mambo haya, wa huwa abdi, hali ya kwamba yeye huyo ni mtumwa wangu, ni mtumwa wangu, yani akusudia nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Thumma, kisha amara bi Abdullah bin Hudhafa an yukhraja min majlisi, akaamrisha walinzi wake wamtoe Abdullah bin Hudhafa, wamfukuzilie mbalini. Naam, fa ukhrij Abdullah bin Hudhafa pale pale akadakwa. Chezea mchezo mabodigadi we, Akadakwa pale pale, akatolewa nje nginja nginja. Kwa hiyo habari hizi zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma balagha an-nabi sallallahu alaihi wasallam dhalika al-khabar, tukio hili lilipomfikia bwana Mtume sallam, qala, akasema Allahumma mazzik mulkahu. Katika riwaya nyingine, ewe Allah uchanilie mbalini ufalme wake huyu Kisra. Kwa Kisra ni jina ambalo ni symbol ya kila mfalme ana jina lake, lakini wote wanajulikana kama ni Kisra. Kama Firauni. Firauni walikuwa ni watawala, kila mmoja ana jina lake, lakini hii ni Firauni, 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 Firauni. Kwa hiyo hii ilikuwa ni habari kwa ufupi kuhusu habari hii. Tunarudi katika kitabu chetu. Falamma qaraa kitaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Kisra mfalme wa Fursi alipoisoma barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mazaqahu, akaichana. Fa ukhbira bidhalika Rasulullah, akakhabarishwa, akapewa ripoti bwana Mtume sallam juu ya hilo. Fadaa alaihim an yumazzaq kulla mumazzaq, yani Allah awachanilie mbalini kila aina ya kutapakaa. Hadithi hii akhrajahu Imam al-Bukhari an Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Naam. Thumma, kisha ni kisa kirefu kidogo, lakini tutakuja pale mahali shahidi. Thumma, kisha inna Kisra, mfalme wa Fursi Kisra, kataba ila amilihi malik al-Yaman Badhan, aliandika barua, kataba, aliandika barua ila amilihi, kwa mfanyakazi wake. Mfanyakazi wake huyu ni nani? Ni Malikul Yaman, mfalme wa Yemen. Lakini kwa hadhi ya protocol ni kwamba huyu alikuwa sio mfalme wa Yemen, bali alikuwa ni gavana. Yani Kisra yeye ndo anatawala. Kwa hiyo Yemen kuna gavana wake, Iraq kuna gavana wake, nani kuna gavana. Kwa hivyo lakini inatumika jina la Malik. Kwa hiyo alimwandikia barua amilihi, yani mfanyakazi wake, mtumishi wake, Malik al-Yemen, gavana wa Yemen, alikuwa akiitwa Badhana Sasani. Hapa imekuja kwa ufupi tu, lakini jina lake kamili ni Badhanu Sasani. Huyu bwana alikuwa ndio gavana wa Yemeni, amwakilisha nani? Mfalme Kisra wa Furs. Akamwambia kwamba anab'ath ila hadha ar-rajul, yani katika hii barua kuna maelezo haya, na kutaka upeleke, anab'ath, upeleke au utume, ila hadha ar-rajuli, kwa bwana huyu. Nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Upeleke kwa bwana huyu alladhi bil Hijaz, ambaye anaishi katika Hijaz. Yani Hijaz zamani mamlaka Makka, eneo lote ile ikiitwa Hijaz. Anasema anab'ath ila hadha ar-rajul, peleka, wapeleke, watume kwa bwana huyu, yani akusudia Mtume, alladhi, ambaye bil Hijazi, anaishi Hijazi, wapeleke rajulaini, watu wawili, rajulaini, watu wawili, min indika, kutoka kwako hapo Yaman, min indika, kutoka kwako. Watu hawa ni jaldaini, watu ambao walikuwa jaldaini, madhubuti, strong, watu ambao jaldauni, jaldaini. Hii inatokana neno jald. Jald kwa maana kwa Kiswahili ngozi. Sasa pakisemwa rajulun jaldun mumana, ni maana rajulun shadid, yani mtu ambaye mwenye nguvu, mtu madhubuti, anaweza akahimili mikeke, mikiki mikiki yote, huyo anaitwa rajulun jald. Kwa hivyo anamwambia kwamba wapeleke watu wawili kwa huyu mtu ambaye anaishi huko Hijaz, ambao watu hawa ni jaldaini, madhubuti, strong Sio wapeleke watu vifyefye vifyefye, hawana afya zozote, hawana nguvu. Wapeleke wale watu ambao kwa lugha nyingine ni makomando, wanahimili shida zote. Faliyatiani bihi, ili waniletee huyo bwana huyo, waniletee huko Furs. Faliyatiani bihi, waniletee, wakamchukue huko, basi waniletee mimi hapa. Faliyatiani bihi. Fabatha Badhanu qahramanahu, Badhan ambaye ni mfalme, ni gavana wa Yemen, yeye sasa akapeleka au akatuma hao watu wawili kama alivyoambiwa na mfalme Kisra, ndo hawa. Anasema fabatha Badhan, yani Badhan huyu gavana wa Yemen akatuma akapeleka qahramanahu. Nini maana qahramana? Qahraman yafasiriwa ni aminul malik wa wakilu, ni yule mtu ambaye alikuwa ni mwaminifu wa mfalme, au tusema mlinzi karibu sana na mfalme, ni wakiluhu alkhas bitadbir, anatumika hasa hasa special katika kuratibu wanaoingia kwa mfalme, wanaotoka kwa mfalme, yani kwenda safari zake mfalme anataka kwenda wapi, ziara zake. Sasa kuna mtu anakuwa khas, yeye tunamuita sasa ni katibu muhtasi au katibu wa rais katika protokoli ya kisasa, katibu wa rais. Huwezi kumuona rais mpaka yeye aidhinishe, kwambia bwana rais, kwa mujibu wa ratiba zake hapa mpaka tarehe 3 Julai ndio unaweza kukupangia uje kumuona au aje kufanya ziara sehemu yenu. Kwa hivyo huyu akamchagua mmoja katika hao wawili ni qahramanahu, yani yule mtu ambaye alikuwa ni mlinzi wake au katibu muktasi wake, wa huwa babawaihi. Neno babawaihi yani ni mtu ambaye mwenye heshima kwake. Babawaihi ni mtu mwenye heshima, makini kabisa. Wakana, na alikuwa huyu bwana ambaye alikuwa ni katibu muktasi wa Babani Sasani Malik al-Yemen, katiban hasiban bikitabi Faris, alikuwa ni katibu, alikuwa ni mhasibu wa lugha ya Kifursi, kwa maandiko ya Kifursi, bikitabi Faris. Almuhim, alikuwa ni mtu ambaye mwenye fani yote ya masala ya uandishi, masala ya mahesabu, masala ya kutunza mali, masala, alikuwa ni yuko kama vile mfano yuko ikulu katika kazi zote hizo. Huyu wa kwanza. Wa pili, waba'atha mahu, na akamtuma pamoja naye, yani Badhani, baada ya kumchagua kahramanahu wake yule private, yani yule private secretary wake, akamchagua mtu mwingine. Waba'atha mahu, akamtuma pamoja naye rajulan, bwana mmoja, min alfursi, katika Fursi, watu wa Fursi. Rajulan min alfurs, bwana mmoja katika Fursi, yuqalu lahu, bwana huyo alikuwa akiitwa Khurra Khusra. Khurra Khusra jina lake alikiitwa Khurra Khusra. Kwa sasa ikawa ni hawa wawili kwa mujibu wa barua iliyokuja kwamba anib'ath ila hadha ar-rajul alladhi bil Hijaz rajulaini. Kwa sasa ikawa watu wawili hapo. Wa kwanza ni yule katibu muktasi wake Badhan, wa pili ni bwana mmoja huyu anaitwa Khurrakhsura katika yani Wafursi. Wakataba mahuma ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akawaandikia pamoja nao, yani wote wawili sasa wakawa wanakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakataba mahuma, bila shaka ni kwamba akawa amewaandikia maandiko, barua rasmi, mahuma, wote wawili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ya'muruhu, anamuamrisha nani? Yani huyu bwana anamuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam an yansarifa, aende au aondoke, maahuma, pamoja nao wawili hao, ila Kisra, waende Ufursi kwa mfalme Kisra. Kwa hiyo Badhani akawa amewakabidhi barua hao. Ndani ya barua ile ni kwamba anamwamrisha Mtume aende pamoja na hao wajumbe wawili hawa, waende wapi? Watoke Madina waende kwa mfalme Kisra Ufursi.